Naam, asante sana mtazamaji, karibu kwa awamu ya pili ya taarifa zetu za Jukwaa la KTN, ambapo sasa hivi ni mambo ya swala nyeti. Hujambo na karibu. Jina langu ni Frank Otieno. Kama alivyokudokezea mwenzangu Mashirima Kapombe, ni kwamba katika sehemu ya swala nyeti basi tunazungumzia masuala ya wanasiasa, siasa na wanasiasa, na leo tuko makini sana kudadisi masuala yanayoendelea ndani ya muungano wa CORD, ambapo tumeshuhudia matamshi mbalimbali hapa na pale, ambapo Seneta wa Bungoma Bwana Wetangula, Moses Wetangula akijaribu kuzindua azma yake ya kutaka kuwania urais hapo mwakani, na anakumbana na pingamizi hapa na pale. Kwa hivyo katika studio basi ni naye mbunge anayetoka maeneo hayo ya magharibi ambaye si mwingine bali ni Bwana Emmanuel Wangwe, mbunge wa Navakholo. Karibu sana ndugu yangu katika studio za KTN.
Shukran ndugu Frank.
Asante sana. Vile vile mtazamaji, tutakuwa tunamtarajia Ishmael Nyaribo ambaye ni wakili ambaye pia vile vile ni bwana mmoja ambaye anahusika sana na masuala ya uchambuzi wa masuala ya siasa. Muda si mrefu basi atakuwa anajiunga nasi katika mdahalo huu tukiendelea. Na bwana Wangwe, wewe ni mbunge wa Navakholo. Navakholo, labda utuelezee, tutupe taswira kwamba iko sehemu gani?
Shukran ndugu yangu Frank. Navakholo ni constituency mpya ambayo imetokana kwa jimbo kubwa lililokuwa likiitwa Lurambi katika kaunti ya Kakamega.
No.
The reserve ile ndani ndani kabisa ya Lurambi iliitwa Navakholo na ile town ikabaki kama Lurambi ambayo ina host Kakamega town.
No. Aha.
Ndio.
Alafu Bwana Wangwe, wewe ulipochaguliwa mwaka 2013 ulichaguliwa katika tiketi ya chama kipi?
Shukran ndugu yangu Frank. Mimi niliingia katika bunge kupitia kwa chama cha UDF ambacho sasa kiko katika mrengo wa Jubilee.
Aha.
Ndio.
Moja kwa moja basi umefungua ukurasa basi wa mdahalo wetu. Kwa hivyo wewe, pamoja na kwamba maeneo ya magharibi ya Kenya yanafahamika sana kwamba ni maeneo yanaungana na upande wa Bwana Raila Odinga na CORD, wewe uko upande wa Jubilee.
Ndio. Mimi niko katika mrengo wa Jubilee na sio kwa sasa. Nilianza 2013 wakati nilichaguliwa, na baada ya uchaguzi tukakwenda kule bungeni na kiongozi wetu pamoja na wanachama wote wa UDF tukasema tutafuata mrengo wa Jubilee. Kwa hivyo kuanzia 2013 mpaka wa leo mimi niko pale.
Ndio.
Ndio.
Na pale magharibi ya Kenya bwana, mambo mengi yanatokea tu pale, kwa sababu kuna sarakasi ambazo tunazishuhudia. Kwa mfano wakati ule ambapo Bwana Wetangula alipofika katika uwanja wa Masinde Muliro kuzindua azma yake, kilichotokea haswa ni nini? Hebu tupe taswira ambayo labda Wakenya wengine wangependa kujua.
Ndugu Frank, mimi pia niliona katika TV kwa sababu hiyo ulikuwa mkutano wa chama cha Ford Kenya, mrengo wa CORD. Kwa hivyo mimi kama mtu wa UDF kwenye mrengo wa Jubilee ningekwenda pale, sijui ningesema namna gani. Mwanasiasa unajua, ukiitisha unaitisha wanachama ambao unasalimia. Sasa mimi kama mtu wa UDF mrengo wa Jubilee ningekwenda pale ningetaja nini, ingekuwa ngumu. Kwa hivyo mimi sikuwa pale ndani, isipokuwa ningependa kusema hivi. Kwanza nimshukuru ndugu yetu Wetangula, ni Mluya kama mimi, alikuwa na haki ya kwenda kule kwenye uwanja wa Garden, Muliro Garden, na ako na haki ya kusimama kuwania uongozi wa hii nchi ya Kenya. Yeye ni Mkenya na Waluya ni part and parcel of this country. Kwa hivyo nimshukuru kuchukua nafasi hiyo na hiyo step kwenda mbele na kutangaza wazo lake wazi na kusema angependa kuwania. Pili, yaliyotokea vile nilivyoona kwenye runinga, mimi nataka kusema na kuyalaani. Hayo hayakuwa maneno ambayo tunatakana kuyafanya katika karne ya sasa. Hayo ni maneno ambayo tulikuwa tukiyaona wakati ule kabla ya dunia kupambazuka. Sasa hatutaki kuona mambo kama hayo tena, bali ile ambayo ilifanyika, Waswahili wanasema yaliyofanyika si ndwele.
Ndio.
Tugange sasa yaliyomo sasa na yajayo.
Yajayo.
Kwa hivyo mimi kama kutoka mrengo wangu, mimi namuombea ndugu yangu Wetangula heri njema, yeye aje asonge mbele kutafuta na kuwania kiti, halafu tutaona matokeo itakuwa namna gani. Naam.
Bwana Wetangula amenukuliwa akisema kwamba angewaomba wanasiasa wanaowania viti mbalimbali katika eneo la magharibi ya Kenya, hususan jamii ya Waluya, kwamba wahamie chama cha Ford Kenya.
Una maoni yapi?
Mimi nasikia kutoka kwako. Kama ni taarifa kama hiyo ndio mimi naipata sasa. Sijapata taarifa kama hiyo, sina habari kwamba amesema hivyo. Kwa hivyo kibinafsi mimi nataka kusema sijui kama ana wazo kama hilo. Lakini kwangu mimi nataka kusema niko katika chama cha UDF na niko kwenye mrengo wa Jubilee, na tayari mimi ndugu Frank nishatangaza na nishaambia watu wangu azma yangu kutafuta uongozi wa ubunge kupitia kwa chama cha Jubilee ambacho kitakuja mwakani. Kama ni mwaka kesho, mimi nishaamua na nishasema nitakwenda kuomba watu wangu wanikubalie niende katika huo mrengo. Lakini wasaa bado haujafika mwisho, kwa sababu bado tuko na muda wa kuweza kusemezana, kuambia wananchi wangu kwa nini nataka kufanya hivyo, na ikifika mwisho basi tutakuwa tumeweza kuelewana, tuseme tutakwenda direction gani. Ndio.
Mtazamaji, nafurahi kukutangazia kwamba tayari naweza kumuona hapa pembeni mwangu wakili Ishmael Nyaribo ameshawasili. Kwa hivyo muda si mrefu basi atajiunga nasi katika mdahalo huu ili tuchanganue mawili matatu kuhusu swala hili. Kumbuka vile vile kwamba line zetu za simu ziko wazi, hivyo basi uko huru kupiga simu ili kutoa mchango wako au maoni yako. Vile vile line ya SMS ni 22155 ambapo ningekuomba kwamba uchukue fursa hii basi utume ujumbe wako na utoe maoni yako ili tuchambue na tuone kwamba mambo yatakuwa namna gani. Kwa hivyo ndugu Emmanuel Wangwe, umesema uko upande wa Jubilee, kwa hivyo ungependa, je, kwa mtazamo wako ungependa labda Waluhya wote waende kwa upande wa Jubilee ama waende upande upi?
Kwanza tu nikueleze Frank kwamba ningeomba sisi kama Waluhya tuweze kuheshimu viongozi wetu watatu.
Iko sawa, iko aje? Iko sawa, iko aje? 1 2 3, mic check.
Ndio.
Kiongozi wa kwanza ni Mheshimiwa Moses Wetangula. Kiongozi wa pili Mheshimiwa Musalia Mudavadi, kiongozi wa tatu Mheshimiwa Cyrus Jirongo.
Naam.
Kila jamii iko na mtu wao, na sisi tunajivunia kwamba hawa ndio watoto wetu ambao walitutangulia sisi. Kwa hivyo ningependa sana tuwaheshimu hao kwanza, kisha wakuje kutuheshimu sisi kama wajumbe.
Chukue break.
Kwa nini niseme hivyo ndugu Frank? Hao watatu ndio watatupatia mwelekeo, ndio watatuambia mwelekeo upi jamii ya Waluhya itakapochukua. Ndio maana nikasema tumkaribishe Wetangula kwenye ulingo wa kung'ang'ania kuwania uongozi wa nchi hii. Pili, tumpatie Musalia Mudavadi vile anavyoendelea na chama cha Amani National Congress wakati. Wacha aendelee, wacha atafute, tuone anakwenda mwelekeo gani. Tumuitishe Mheshimiwa Cyrus Jirongo aje aingie kwenye huu uwanja, waje jaribu kuomba. Wakati itakapofika basi yule atakapokuwa anacheza mwelekeo mzuri ataweza kutuitisha sisi tuketi pamoja. Lakini kwa sasa mimi pia kama wajumbe ama mimi kama mjumbe nitakuwa na wazo la kuona huyu mtu anapocheza anatupeleka kwenye uongozi ama anaturudisha kwenye upinzani.
Shikilia hapo hapo. Na basi mtazamaji, ningependa tu tuchukue mapumziko mafupi ili tunaporudi basi tutakuwa tunapata maoni yenu, kupokea simu zenu na vile vile kuendelea na uchambuzi huu, nikiwa na wageni wangu Emmanuel Wangwe ambaye ni mbunge wa Navakholo na vile vile Ishmael Nyaribo, wakili ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Usiende mbali. Naam, basi mtazamaji, mdahalo umeanza kushika kasi ambapo tayari kwenye line ya simu niko naye Jacob Ogendo kutoka Migori. Hello Jacob.
Habari ya
Mzuri sana ndugu yangu, niambie bwana, toa mchango wako kuhusu mdahalo huu leo.
nina mchango kwa mheshimiwa. Hello.
Tuko nakupata vizuri, endelea.
Nina swali kwa mheshimiwa. Nimesikia anasema saizi kwa niseme kwa Waluhya ili wale waongozi ambao wanawaongoza wako na waongozi watatu, wako na Wetangula, wako na Mudavadi na huyo mwingine amesema nani? Jirongo.
Ndio.
Jirongo ndio.
Yes, kumaanisha yeye ana support ile mheshimiwa Wetangula alikuwa pande hiyo wa magharibi wa msupport. Kumaanisha yeye ana support kwa sababu nasikia pia ameanza kuwahesabu na ameanza na Wetangula kwa sababu Wetangula yeye chama ambaye ako nayo ako na chama ya Mudavadi, lakini kwa akianza kusema wale waongozi kusema Wetangula inamaanisha ana support Wetangula pande hiyo.
Ndio, ako na uhuru wa kusupport mtu yeyote ambaye anataka. Kwa hiyo anasema una support Wetangula, si ndio?
Shukran. Nimesema tunao watoto wetu watatu na nilikuwa naendelea kuchambua kisha tukaenda kwenye likizo.
Kidogo. Kwa hivyo ni vizuri anisikize kidogo, alafu ataweza kujua mjadala wetu unaelekea wapi.
Asante sana Jacob, samahani Jacob Ogendo, tunashukuru sana kwa mchango wako na kwa swali lako vile vile. Sijui kama kuna swali jingine kutoka kwa laini ya simu. Naam, asante sana. Katika jopo langu basi amejiunga nasi wakili ambaye tunamfahamu sana katika michango yake hapa katika runinga KTN, Ishmael Nyaribo, karibu sana.
Asante sana, asante.
Naam. Siasa za CORD unazionaje?
Naona zimepamba na zimewaka moto na siko sawa sawa.
Ndio.
Kama vile unavyojua
Frank.
Frank Otieno, kama vile unavyofahamu chama cha CORD kwa mzunguko wao wowote ule kimekuwa chama ambacho kimefanya siasa kubwa kushinda chama chochote kwa nchi hii ya Kenya. Vile mimi ninajua ni chama cha CORD, au ilikuwa hapo mwanzoni ni Orange Democratic Movement ambayo ilianzisha uvumi wa siasa.
Ndio.
Vile unaweza sema ya kwamba wananchi wako huru kupanda juu ya miti, kupigania haki zao na kuambia serikali chochote kile ambacho wanataka kuiambia. Kwa hivyo ukiona ya kwamba leo kuna maneno fulani inaendelea kutekelezwa pale kwenye tuseme nchi ya Waluhya, sisemi kwa namna ya ubaya ya kabila, lakini ukiona Western Kenya watu wanakuja pamoja na kuanza kusema vile wanataka kufanya, kwangu mimi naiona ni jambo mzuri, hakuna matata hapo.
Naam. Ndio.
Wanataka kujiweka pamoja ili waweze kuzungumza kama sauti moja.
Aha.
Sijui ndugu yangu amesema vipi, lakini kulingana na ule Ogendo ameuliza kutoka kule, nimesikia ni kama anaweza kutuelewa tunataka kusupport. Of course sisi kila mtu wako na haki kusupport mtu anataka, lakini mimi nataka kuchangia hili kwa kama kuanzia.
Ndio.
Waluhya wako na wingi wa watu, population yao, hakuna presidential candidate ambaye ataweza kuignore, yani ama kuitoitilia maanani.
Ndio.
Vile vile Waluhya wako na wale watu wa nguvu ambao wanaweza ingia kwa siasa ya nchi wengi kushinda tena kabila lolote lile. In fact, mimi naona kama nawalinganisha na watu ya Mount Kenya.
Ndio.
Waluhya utasema na Mwamba, utasema Mudavadi, utasema Jirongo, utasema Mukhisa Kituyi, utasema Wetangula, utasema Emmanuel.
Vigogo kweli.
So kuna vigogo wa siasa kwenye Western Kenya. Hiyo nayo huwezi kukosa kuona.
Kweli.
Sasa serikali ya Jubilee inaelewa ya kwamba hii ni Western Kenya na hatuwezi funga macho yetu. Kwa hivyo lazima mjue ya kwamba interest yao kubwa italenga Western Kenya na kuhakikisha ya kwamba hawa wanaume wote wengi kama inawezekana wamesambaratika. Hiyo ndio siri ya siasa ambayo saa hii imeanza kuonekana kwenye CORD.
Naomba urudie, umesema Western imesambaratika.
Sijasema imesambaratika, hapana.
Ehe.
Sasa hapo umeniwekea maneno kwa kinywa changu.
Fafanua vizuri.
Nimesema ya kwamba Western, wanaume wa Western ni wengi na kweli wana nguvu.
Naam.
Huwezi sema ya kwamba Jirongo akisimama ati atadharauliwa, huwezi sema ya kwamba Mukhisa Kituyi akisimama ati, na huwezi sema Mudavadi akisimama. Hawa watu wote wamekuwa watu wa muhimu kwa nchi ya Kenya kwa wakati mmoja au mwingine. Lakini kwa sasa kile ambacho tunaona Mheshimiwa Wetangula anaenda kufanya, yani ile bid yake ya presidency, alafu watu wanavurusha mkutano yake.
Naam.
Uiangalie sana usije ukasema eti kuna Waluhya walitaka kuvuruga mkutano ya Wetangula, eti kuna watu ya CORD ati walienda kuvuruga mkutano ya nani, ya Wetangula.
Wetangula.
Siamini hayo. Iko watu ambao wameogopa kwa sehemu fulani na wanajua ya kwamba tusipovuruga hawa wanaume wazito, sisi hatuna bahati Western.
Kwa hivyo mchango wako ni kwamba upo mkono wa labda serikali ya Jubilee katika mshike mshike huu.
Serikali ni moja ya wale ambao wako na interest kubwa sana kuhakikisha ya kwamba Western Kenya wasisimame imara. Wakisimama imara kwa ukweli, wanaweza chukua kundi kubwa sana la watu ambalo either watasupport serikali ama wakatae waseme tunataka kusupport CORD. Huo ndio mvugovugo mimi naona sasa hivi.
Mheshimiwa wangu, unatumika na Jubilee kusambaratisha hizo koo za Waluhya?
Shukran ndugu yangu Frank na wakili. Kwa mara ya kwanza wakili amenoa.
kwa sababu hajaelewa utaratibu wa siasa ya Western vile unavyoenda. Nataka nimsahihishe kwamba azimio kubwa la Jubilee, mimi nikiwa mjumbe na keti pale ndani, sio kusambaratisha Western. Jubilee ni kuunganisha Wakenya wote pamoja. Na kilio kikubwa cha wananchi kwa sasa ni kusema serikali ya Jubilee ni serikali ya communities mbili. Wakikuyu, mtanisamehe kutumia hilo jina, pamoja na Wakalenjin. Ndio correction ambayo serikali ya Jubilee inafanya. Na inasema sasa tulipanga serikali 2013 na matokeo ikakuwa communities mbili. Lakini sasa tunataka tuunganishe Kenya mzima, sisi wote tukuje pamoja, tushikane kama Wakenya.
Shikilia papo hapo. Lubasu kutoka Malaba. Hujambo ndugu yangu, halo.
Sijambo mwami.
Ndio.
Huyu ni Lumbasi kutoka Malava. Kwanza salimia mheshimiwa wangu hapo studio.
Amesalimika.
Jambo sana.
Yes, sasa nikianza kwa maswali kutoka kwa gazeti la leo ukurasa wa 26, nimeona mheshimiwa Wangwe akitumia kwamba mheshimiwa Khalwale atoshi upande wa county. So ningekuuliza tu mheshimiwa Wangwe, kama yeye mkubwa ama yeye mwenye anaunganisha Waluya ama anatembea na Waluya, nini ilifanyika ndio akasema ya kwamba mheshimiwa Khalwale hatoshi? Swali la pili, kuna waheshimiwa wapi ambao kwa mfano kama mheshimiwa wangu ambao wameingia kwa bunge hivi karibuni, ni mbinu gani wamefanya kuja kwamba kuona kwamba Waluya wanakusanyika pamoja na kura zao wanaweka katika kikapu kimoja? Swali la tatu, kuna barabara ambayo iko kwa mheshimiwa Wangwe ambayo rais mstaafu Daniel Arap Moi alipitisha ya kwamba ikuwe tarmac tuweka lami. Up to now hiyo barabara yake hawajaweka lami. Ningependa kuuliza mheshimiwa Wangwe, ni mbinu gani amefanya na serikali ya Jubilee ipatikane kwamba hiyo barabara iko na lami na tunapita hapo tukisikia vizuri?
Swali yako mawili ya kwanza. Nje ya mada ya leo, maanake tunazungumzia masuala ya siasa kwa ujumla katika eneo la magharibi ya Kenya. Umeulizwa swali kwamba unafanya juhudi zipi za kuhakikisha kwamba kuna umoja wa Waluya, pamoja na kwamba wewe umeonekana kumuunga mkono Khalwale na kuwatenga wengine.
Naam. Naam, ndio maana yes. Amesema nilimtenga Khalwale na nikamuunga mkono.
Oh, sorry, ulimtenga Khalwale na the other way round.
Yes, nikamuunga mkono mwingine.
Ndio.
Kwanza ndugu Frank, nieleze ndugu yangu kwamba ametupatia historia mzuri kwamba wengine walikuwepo wakashindwa na sasa tupo, na nipo miaka 3 iliyopita.
Ndio.
Kwa hivyo bado niko katika ile hali ya kupigwa msasa na kuelewa kwamba ni nini nitakayofanya. Kwa hivyo ile kitu tunafanya kwa sasa, ndio maana nikasema mwanzo tuheshimu viongozi wetu wale watatu, wale ambao mimi naheshimu zaidi, wale ambao wamesimama na wameomba sisi tuwapatie support. Mimi nikasema tuheshimu Mheshimiwa Mudavadi, nikasema tumheshimu Mheshimiwa Wetangula, nikasema tumheshimu Mheshimiwa Jirongo. Hiyo in itself ni kumaanisha kwamba mimi kama mjumbe I recognize watu wangu ambao wako mbele yangu.
Mheshimiwa Oparanya yuko wapi katika mahesabu yako?
Katika hesabu yangu Mheshimiwa Oparanya hayuko kwa sababu yeye hajaitisha kiti cha urais. Yeye bado anatafuta ugavana. Na yeye anatafuta ugavana pale chini, yeye hayuko katika hiyo level kwa sasa. Kwa hivyo mimi nikisema tuheshimu wale watatu, those are the only ones, wale ambao watatuleta pamoja. Na niliweka hao kwa sasa ni wale watatu kwa sasa na katika uchaguzi ujao.
Hao tu.
Na nikasema mimi kama mjumbe wa Jubilee ningependa kuangalia kwa wale watatu nani anayo imani kubwa, nani anapendeza Wakenya zaidi, ni nani atakaopeleka Waluya katika uongozi wa nchi hii. Kwa hivyo tutamuunga mkono yule ambaye ako na chances kubwa ya kuweza kuchukua uongozi wa nchi hii.
Ishmael.
Na mimi kabla Ishmael achangie, na nataka kurudishia watu wangu kwamba katika Central Kenya hatukuwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kama kiongozi peke yake, kulikuwa na wengine. Katika Rift Valley tunamuona Mheshimiwa Ruto alimuunga mkono Mheshimiwa Uhuru. Katika Coast pia kuna wale ambao wanajitokeza. Hawezi ukasema ushike mtu mmoja na wengine waweze kuwakanyakia. Hapana. Kwa hivyo let us be liberal, tuachilie watu wenyewe watafute na tuweze kusupport yule mtu ambaye ako na the highest chance. Tusije tukamfungia kusema huyu hatoshi. Nani hatoshi? Waje ajaribu, tuone azimio lake, tuone uzito wake, alafu tutamuunga mkono.
Ishmael. Hizi ni siasa za CORD baina ya Jubilee katika magharibi ya Kenya.
Hiyo inamaanisha kama ni siasa za CORD, Versus Jubilee.
Versus Jubilee. Ndio.
Mwanzo ni kweli hapa huwezi kosa kuona mkono wa Jubilee. Hata kwa ile nimesema msukosuko unaendelea saa hii kwa Waluhya kuja pamoja, kuna special interest ambaye iko pale ya, na ni kawaida ukiwa mwanasiasa na unataka kushinda, huwezi kudanganywa na mwanasiasa wetu hapa Bwana Emmanuel aseme ya kwamba ndio serikali inataka kuunganisha watu na inaweza kusaidia kuunganisha Waluhya, hiyo ni yote ni sawa, lakini kwa sasa huwezi amka leo ndugu yangu useme unataka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya leo.
Ndio.
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alijaribu hivyo awali, hata baada ya kuidhinishwa na mstaafu Mzee Moi, lakini hakushinda, alinoa.
Moi. No. Alina.
Baadaye amejijenga, akarudi kuingia ndani kwa siasa, akaongea na watu wote, akaonekana amekubalika na watu ya kwao kwanza, kisha baadaye akaonekana atapendekezwa kwa ulimwengu, kwa nchi yote, akakuwa president. Kwa hivyo leo tunaposema Mheshimiwa Wetangula anataka kuwa kiongozi, kama vile ndugu yangu anasema wamuunge Mheshimiwa Mudavadi ama wachague mtu mmoja ambaye anaonekana kuwa na mvuto kushinda mwingine, hiyo ni sawa. Lakini ujue ya kwamba unajaribu kusema ya kwamba Mluhya asimame kutoka Western Kenya katika party inaitwa Jubilee na ashinde, akuwe presidential candidate na apite. Ni mafikara mazuri, lakini lazima sasa uangalie mkono wa CORD. Kwa hivyo mimi naona ya kwamba ndio watu ya Western Kenya na watu ya Western part of Kenya yote wakue kitu kimoja. Lazima makabila yote yale, kama ni Mjaluo kutoka Migori, ni Mkisii, kama ni Mjaluo wa Kisumu, kama ni Mluhya, wote washikane wakuwe kitu kimoja. Ndio wanaweza kusema kama ni Wetangula ukweli, sisi tutaenda nyuma ya Wetangula. Lakini huwezi kujitoa. Na nafikiri ya kwamba Mheshimiwa Wetangula, bila kumkosoa, ana uzoefu mkubwa wa siasa. Niliona kwangu ni kama alikimbia sana kwa sasa. Wangekaa pamoja, wasikizane wale watatu, ama kama kuna mwingine anaingia wakuwe wanne, wasikizane, wakubaliane ni huyu tutachagua. Kisha hapo ndio wapate sasa tofauti, waseme hapana, mimi sijafurahishwa. Lakini sasa it's too early, watu wanaanza kurusha mawe, kisu, bohua nini, Muliro Garden, it's too early.
Ama ni mbinu, hebu nikuulize, ama ni mbinu kidogo, ama ni mbinu ya CORD yenyewe kujaribu kuwapumbaza wanasiasa wenzao katika upande wa serikali kwamba tumesambaratika, alafu baadaye watakuja wakajikusanya.
Samahani Frank.
Ione ikawa ni mbinu ama vipi?
Mimi najua nimekwambia nikianza kuongea hapa kwamba wanasiasa wa CORD wana uzoefu mkubwa sana wa siasa, lakini sifikiri ya kwamba wanaweza taka kuleta uhasama kwa mkutano yao. Hapo mimi ninaona mkono ingine ambaye siwezi taja ni mkono gani na sisemi ni mkono wa mheshimiwa, lakini iko mkono ingine ya tatu ambaye inataka kuingililia Waluhya ndio waweze kutawanyika, na pia Waluhya wachukiane na Wajaluo na Wakisii na wale makabila ingine ndio washindwe kuendelea mbele kisiasa.
Kabla tujaendelea, kuna simu kutoka Garissa. Bwana Abraham, hujambo?
Hujambo sa,
Mchango wako ndugu yangu kutoka Garissa.
mimi niko Gariseni.
Abraham bana, zima TV ndugu yangu bana, ili tuwasiliane vizuri bana. Bwana Abraham. Huyo Abraham tumempoteza. Kuna Isaac Omondi kutoka Navakholo. Isaac Omondi. Hello.
Nimezima.
Abraham, asante bana. Mchango wako upi bana? Mchango wako upi?
Mimi nauliza katika mipango hii yote, Wateso wako Western, wao wako upande gani sasa?
Aha. Salim.
Alafu iwapo tunasema Mluhya pia amewekwa mbele na unasikia rais anasema mpaka 2032, sasa Mluhya atakuwa lini basi?
Sana.
Asante sana.
Asante sana ndugu yangu kutoka Garsen bwana. Wateso wako wapi? Mbona huwataji Wateso wewe?
Shukran. Tunaposema Western, Western ni unashika Trans Nzoia, tunashika what Iteso, tunashika the Sabaot of Mount Elgon, wote wako Western tunaposema hivyo. Kwa hivyo sisi tunaishi na cosmopolitan environment. Kwa hivyo ndugu yangu the Iteso tuko pamoja katika kikao chetu cha Western Parliamentary Caucus bungeni. Tunaketi na Mheshimiwa Mary Emaase na Mheshimiwa Arthur Odera ambao ndio wajumbe wawili wale wa Iteso. Tunaketi na Mheshimiwa Serut ambaye ni mbunge wa Sabaot. Kwa hivyo tunaposema Western tunasema tuko pamoja kijumla. Ningependa kurudia swala jambo ambalo rafiki yangu wakili amegusia kwamba kunao mkono fulani ambao unajaribu kutingiza CORD. Tusije tukasema mfamaji ukamata maji. Wacha CORD iwashwe moto na wenyewe. Sisi watu wa Jubilee hatukuwa na mkono wote katika jambo la CORD. CORD inajisimamia wenyewe. Mimi nikukumbushe kwamba mimi ni mjumbe wa Jubilee, lakini mimi nafanya kazi na gavana wangu Oparanya vizuri sana. Hata juzi umesikia mwenye kupiga simu akisema nasema sipendi Khalwale, na nitamwambia sababu gani. Sio ati simpendi, nilimuomba anijibu. Lakini CORD wao, hiyo mkutano ilikuwa yao, na kama iliharibika basi uongozi wao ndio ule wa kusema ilikuwa namna hivyo.
Yuko mpiga kura wako kutoka Navakholo anaitwa Isaac Omondi.
Ndio.
Hello bwana Isaac Omondi.
Yes.
Hello Isaac.
Halo, nakupata.
Yes.
Hujambo ndugu yangu, toa mchango wako bwana.
Mimi nilikuwa nataka nimuulize mheshimiwa wangu hivi.
Unataka kama unataka saizi.
Nauliza, wacha nimuulize.
Uliza moja kwa moja.
Uliza.
Kulingana na mheshimiwa wangu amesema kwamba anaegemea upande wa mrengo wa Jubilee. Hello.
Nakupata.
Endelea ndugu yangu.
Lakini nilivyoangazia na kuangalia mpangilio wa Mheshimiwa Rais na naibu rais, ni kama hawahitaji mtu mmoja, wanahitaji eneo kubwa na watu wengi zaidi ya milioni ili waweze kufaulu. Lakini anatuambia kwamba ameenda peke yake tu peke yake. Sijui atachukuliwa namna gani katika huo mrengo, ama ni wale ambao watakuwa tu backbenchers katika huo mrengo.
Asante sana. Naam.
Pili, nilikuwa nataka nimuulize kwamba wakati kulikuwa na Mheshimiwa Kulundu, serikali ya Kibaki, aliweza kutuletea wilaya, aliweza kuuliza Kibaki atufanyie Navakholo ikuwe district. Lakini yeye katika serikali ya Jubilee aweze kutueleza kwamba wamemwahidi nini na watafanya nini. Tatu, ningependa kumuuliza kwamba yeye aliingia katika mrengo wa Jubilee na juzi tumeona wakafanya uamuzi mkubwa, wakagawa, wakapeana nafasi fulani, wakapatia Mohamed Ali kiti, wakapatia Franklin Bett kiti. Yeye kama mfuasi wetu katika mrengo wa Jubilee, eneo letu kwa nini halikuangaziwa katika hizo nyadhifa?
Asante sana ndugu yangu kutoka maeneo ya Navakholo.
Shukran, ni muhimu nijibu, huyo ni mpiga kura wangu na ni vizuri ni muombe kwamba anisikize vizuri.
Ehe.
Na nianze na swali la mwisho kwamba wakati waliwateua watu Navakholo nilipata nini? Ni swali mzuri. Mimi nilipata directors wawili katika appointment ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Mmoja ako Nzoia Sugar Company kwa board, ni daktari na ni mama, anatoka Sienga.
Ndio.
Wa pili ako kwa board ya culture hapa, hii watu wa media and culture hapa Nairobi, anaitwa Paul Baridi. Kwa hivyo nilifaulu nikapata directors wawili wako gazetted na niko nao. Pili akasema serikali ya Jubilee imeniahidi nini? Na ningependa kumkosoa kwamba ndio mimi nataka nifanye kazi na hawa kuanzia 2017. 2013 mimi niliingilia kwenye dirisha. Wacha ni uninukuu namna hivyo. Kwa sababu nilipata kama washajenga nyumba na tukaingia wote watu wa UDF. Kwa hivyo sikuwa na wakati wa kusema nitatafuta nini, nipate nini, nikamate nini. Kwa hivyo uamuzi huo niliingilia kwenye dirisha, tukaingia ndani as a group, na sasa mimi nilikuwa naomba watu wangu, yeye akiwa mmojawapo, anikubalie niende kuchokora pale ndani nikiwa tayari najipanga kutoka saa hii. Kwa hivyo nimjibu kwamba serikali imenifanyia nini. Ndugu yangu Frank, nimezindua mradi nyumbani wa Technical Training College ambayo inakarimu shilingi milioni 300. Tayari serikali imenipa milioni 100 na jengo linaendelea. Kwa hivyo kama singekuwa nasukumana na hawa, tunaketi pamoja na waomba wanipatie, mimi singekuwa nimefika pale. Pili, ile barabara ambayo mpiga simu wa kwanza ametangulia kusema, anasema tukipata hiyo barabara atafurahi. Inaitwa C41. Hiyo barabara iliweza kupewa tenda, ikakuwa awarded, na mwenye alikuwa namba 2 akashtaki yule alipewa tenda.
Hayo utaeleza siku nyingine, manake sasa umeanza kampeni zako wewe sasa bana.
Haya. Asante.
Asante sana. Sijui kama kuna kisimu nyingine. Hello. Hatuna kisimu. Basi bila kusahau kuna watazamaji wetu ambao wanatazama kutoka maeneo mbalimbali nchini. Huyu ni bwana anaitwa bwana, mimi naitwa Andrew kutoka Eldoret. Mimi najua kwamba CORD itasambaratika sana. Mimi napenda watu wa UDF. Hongera sana MP. Kwanza ndugu Frank, kumbuka Raila alikataa kushindwa na marehemu kijana wa Malwa. Kama kuna mtu hataki Western Kenya kuungana ni Raila. Haya, mwingine anasema kwamba Mwashuma kutoka Pwani anasema CORD imedhihirisha demokrasia halisi, ndio maana viongozi wao wametangaza azma yao kuwania rais, si kama Jubilee ambao wamejitangazia kusalia madarakani hadi mwaka 2032. Vile vile mwingine ambaye amezungumza hapa hakutaja jina, anasema kwamba kwa nini watu wa CORD hawana heshima kwa hii serikali yetu? Sijui CORD wanafanya nini. Haya, ni afueni kwa serikali ya Jubilee, kwa hivyo nchi ingekuwa na mwelekeo mzuri. Wanasema kwamba kutokana na hali ambayo msukosuko hii sasa basi ni afueni kwa Jubilee. Ni nyingi tu, tutazidi kuzisoma kadri tunavyoendelea na kipindi hiki. Ndugu wakili, nilikuwa nakuona ukijisuasua kwenye kiti wakati alikuwa anazungumza.
Yes. Iko jambo moja ningependa kutaja kwa sababu maadili ya uongozi wetu wa Kenya kulingana na constitution yetu inathibitisha wazi wazi ya kwamba ugawaji wa rasilimali na mali yoyote ile ya serikali itagawa kulingana na usawa.
Naam.
Uwe umetoka CORD, uwe umetoka Jubilee, uwe umetoka iko ingine sasa imekuja inaitwa Third Way. Kwa hivyo tuifanye hii ieleweke vizuri kwa ufupi tu, bila kuattack mheshimiwa. Sitaki president yangu kesho anipatie directors 10 ama watatu kwa sababu nimeenda Jubilee. Sitaki. Sheria inataka mheshimiwa president aelekeze madirectors kwa ujumla wote. Iko watu iko Migori wazuri mno hawajulikani, iko watu iko Keroka au Nyamira hawajulikani. Responsibility ya president ni kuhakikisha ya kwamba amejaribu kwa kiubinadamu kusawasisha mamlaka ya serikali, hizo positions ambazo ziko kwa parastatals na maambassador, kazi zote za serikali. Vile vile kama ni tenda zikuwe za usawa. Tukifika hapo hakuna mtu atashughulika na siasa ambaye inafanywa na mheshimiwa mmoja ama wawili. Lakini unaona ya kwamba serikali ambayo iko kwa kiti inasema inashika mali yote, alafu inasema unaona, mkitupigia sisi kura tutaleta barabara hapa.
Tutaleta barabara.
Hiyo si uongozi ndugu, hiyo si uongozi kama.
Maanake hizo ni siasa zilizopitwa na wakati, au sio?
Hizo ni siasa zilizopita na watu.
Samahani ndugu Frank,
Yes.
Naam.
hilo haliwezi pita bila
Bila
Kunijibu.
kumjibu.
ndio.
Yeye ni wakili na kuna ile statement mawakili hutumia kwamba generalities of a case. Ila anasema ni ile kuzungumzia kwa ugeneral, hajaguzia in particular. Angesema kwetu mahala anapotoka hakuna yule ambaye ameteuliwa katika serikali ya Jubilee, basi hapo mimi ningemjibu niseme ni nani ako pale katika hiyo serikali, ama tuende tukatafute tujue nani yuko katika ile serikali, kwa sababu shida ni moja, ndugu yangu Frank. Hawa watu ambao tunachagua wanapopata vyeo pia wao wanaingia kwenye kukuni, wanaogopa raia, hawaendi kuambia raia kwamba serikali imenipa nafasi hii. Kwa hivyo ndugu yangu, mimi nataka nikuombe kwamba those are just generalities or the feeling of the people which could not be very true, lakini tunasema serikali imejaribu, iliingia kwa uongozi ikiwa mnajua vile ilifika pale, unajua tukakuwa communities mbili wamejaribu kusambaza moja kwa moja polepole na wamefika mahala walipo. Kwa hivyo mimi kwangu naona kama sio eti uingie kwa serikali ndipo wakupatie, bali Wao wamejaribu kupeana kulingana na ile inawezekana. Ndio.
Mheshimiwa Wanga, unataka uangalie permanent secretary list. You know it. Iko juu mpaka chini. Alafu uangalie ministers, you know it. Alafu uulize iko watu wangapi wako kutoka kwa mali ya kwako. Unajua ukisema Mluya, iko Mluya ya Busia, iko Mluya ya Bungoma, iko Mluya ya hapa chini karibu Kisumu, iko Kakamega. Kwa hivyo anyway, kwa ufupi vile umesema nimekubaliana, hatuwezi ingililia kwa details kwa sasa, lakini serikali yoyote ile, iwe ni ya CORD, iwe ni ya Ford Kenya, isijaribu kudanganya wananchi, iwe ya Jubilee, ya kwamba tukishaingia sisi ati msibaki huko kwa sababu mtakuwa orphans. Mali na rasilimali ya serikali itupwe kila mahali ya nchi ya Kenya. Hapana kusema eti sisi ndio tuko kwa kitu.
Asante sana. Ni mdahalo ambao hauwezi ukaisha hii leo, manake unapozungumzia siasa na wanasiasa nchini Kenya, basi inakubidi uwe na muda mwingi wa kujadili masuala hayo na kupokea maoni ya watu wengi ambao watakuwa wanaguswa katika njia moja au nyingine kuhusu siasa za humu nchini. Ni mdahalo ambao ulikuwa katika jukwaa la KTN ambapo nimekuwa nikizungumza na wageni wangu hapa, Mheshimiwa Emmanuel Wangwe, mbunge wa Navakholo na Bwana Ismail Nyaribo, ambao kwa kweli michango yao imezungumzia kwa upana tu. Labda tu kabla tujaendelea kidogo ndipo tutamatishe, ningependa nisome arafa kutoka bwana mmoja anaitwa Kelvin Amoi kutoka Mbagara. Anasema anashukuru kipindi tu sana. Alafu vile vile kuna mtu anaitwa huyu Kelvin ametuma jumbe nyingi tu. Kuna bwana mmoja anasema kwamba kwani Weta, Raila na Kalonzo wote wanataka kusimama urais? Ni maswali tu ambayo yanaulizwa na watazamaji wetu ambao wanashangaa kwamba hawa wanasiasa namna gani, lakini kama tulivyosema ni kwamba huenda ni mbinu yao ambayo wanaitumia ili kwa sababu wanatumia ujuzi wao ili kujaribu kuwapumbaza watu wa Jubilee, lakini ukweli ni kwamba ni kinyang'anyiro ambacho kwa kweli kitawatoa jasho watu wa pande zote mbili. Kwa hivyo haitakuwa shindano la hivi hivi, si ndio bwana? Mwakani.
Lazima watu wajitayarishe. Kumbuka nimetaja hapa ya kwamba nina habari ya kwamba kuna third way, wanaita third way, sijui third alliance ya Mheshimiwa Ekuru Aukot. Kwa hivyo hiyo nyingine, alafu iko sasa Jubilee ambayo imeeleweka wataenda kwa kura kwa pati moja. Alafu iko CORD. Kwa hivyo ni kinyang'anyiro ambacho huwezi sema ya kwamba huyu atashinda.
Basi ningependa niwape kila mmoja wenu basi sekunde kama 30 kila mmoja ili mtoe parting shot yenu kuhusu siasa za magharibi ya Kenya, siasa za CORD na kwa ujumla ama umoja wa Luhya, ungependa kusema nini ndugu yangu?
Stuart.
Mimi ningependa kusema kwanza, Waluhya tuko imara. Wananchi wako imara kama jana na juzi. Shida ni sisi viongozi katika Western. Viongozi tutakapopeana mwelekeo rasmi, watu wetu wako imara na wako tayari kusimama katika Jamhuri ya Kenya. Na siku moja Mluhya atakuja kuongoza taifa la Kenya.
Wakili.
Ndio nimalize hii maneno. Iko gari inaitwa Toyota Millennium. Ni ya zamani sana. Inapendwa hata siku hizi. Watu ya maziwa wakisikia inaenda kuuzwa auction wanakimbia wote. Usijaribu kutoka kwa Toyota yako Millennium, unajua ukataka kukimbia eti Range Rover imekuja na Range Rover utakimbisha hapa highway, itaisha mafuta katikati. Kaa imara kwa ile parties ambazo zimewasaidia kama Waluhya na muunge mkono as a block kupitia ile party ambaye mumezoea, kisha mtasikizwa sana, hata mtapata rasilimali, mtapata viongozi na viti mingi kwenye kuja.
Asante sana Wakili Ishmael Nyaribo pamoja na mbunge Bwana Wangwe Emmanuel Wangwe kutoka eneo bunge la Navakholo magharibi ya Kenya, wakitoa michango yao katika mdahalo huu wa leo. Kwa kweli unapozungumzia masuala ya siasa, Wakenya wengi wanakuwa na mhemko, na nimeshukuru sana wale ambao wametoa michango yao kupitia kwa njia ya simu na vile vile njia ya arafa ambazo umezituma hapa katika studio zetu kwenye kufanikisha mjadala huu hivi leo. Bila kumsahau mwenzangu Mashirima Kapombe ambaye alitusomea taarifa za jukwaa la KTN. Sasa hivi anajiandaa kukuletea taarifa kocho kocho za KTN leo. Hivyo basi ningependa kumpisha muda si mrefu, basi wewe mtazamaji usiende mbali, manake tumejiandaa kwa taarifa hizo kama ilivyo desturi yetu kwamba saa 1 juu ya alama basi taarifa hizo zitakujia. Kwa niaba ya wageni wangu na watayarishi wengine na mahariri wote waliosimamia kipindi hiki, jina langu ni Frank Otieno. Kwaheri kwa sasa.